Naitwa Mboni Masimba, mkurugenzi wa kampuni iitwayo Chocolate Princess Limited ambayo ndio inaandaa kipindi cha TV maarufu The Mboni Show. Apart from The Mboni Show, Chocolate Princess ina produce Sauti ya Mwanamke ambayo huwa tunafanya kuwa inspire wanawake na pia huwa tunafanya entertainment. Mwaka jana tulifanya event kubwa sana pale Mlimani City ya taarabu, ilikuwa inaitwa Vya Kale Dhahabu Festival, na sasa tumekuja na jambo jingine. Kama ambavyo mnajua wenyewe tunajiita wakali wa hizi kazi, timu ya watu wachache, lakini tunafanya mambo makubwa sana. Wanasema sifa jipe mwenyewe, ukisubiri kusifiwa utakesha, au mnasemaje jamani?
Ndio.
Maana siye kusikia mwandishi anaambia Mboni kile kitu hatari, kwa acha nijisifie. Kuelekea Nyerere Day, kama ambavyo mnajua, tarehe 14 mwezi wa 10 2022 mwaka huu tunafanya kumbukumbu ya Mwalimu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa hili. Kwa hiyo sisi kama kampuni tukawaza tunamuenzi vipi mwalimu. Tumeshazoea tunamuenzi mwalimu kwenye mambo yale siasa, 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 lakini tukakaa tukajiuliza, nje ya siasa mwalimu mbona alikuwa anafanya siasa ambazo za kuburudisha? Tumeona mwalimu alikuwa anapiga ngoma, anapenda mziki, anapenda mpira, anapenda kucheza bao. Kwa hiyo tukaona tumkumbuke mwalimu kwenye njia nyingine ya entertainment. Katika pitapita zetu tulikutana na posta ambayo nitashare na nyinyi, ambayo mwalimu alifanya miaka hiyo, kitu kinaitwa Grand Gala Dance. Katika hiyo Grand Gala Dance alifanyia Diamond Jubilee, na kulikuwa kuna bendi mbili enzi hizo ndio bendi kubwa. Kulikuwa kuna Nuta Jazz Band na kulikuwa kuna Dar es Salaam Jazz Band. Sasa tukasema okay, ngoja tufanye kitu. Kwa hiyo kama kampuni Chocolate Princess Limited tumekuja na kitu cha kumwenzi mwalimu ambacho kinaitwa Grand Gala Dance 2022. Hii ni maalum kabisa hususan kwa ajili ya kumwenzi mwalimu kwenye swala zima la mziki. Na hii Grand Gala Dance itahusisha bendi tofauti tofauti za hapa Tanzania. Tukizungumzia Nuta Jazz Band, kama sijakosea, ndio Sikinde ya sasa hivi. Au ndio Msondo, sorry, mama yangu ndio Msondo ya sasa hivi.
Msondo. Huwezi ukakosea, tupo sisi.
Umeona eh? Ndio Msondo ya sasa hivi. Kwa hiyo Grand Gala Dance itafanyika tarehe 14 mwezi wa 10 2022 pale Diamond Jubilee VIP Hall, kwa sababu mwalimu alifanyia Diamond. Kwa hiyo kama tunaichukua Grand Gala Dance, basi tumuenzi na pia sehemu ambayo alifanyia Grand Gala Dance. Kwa hiyo tutakuwa na Msondo ngoma, tutakuwa na Sikinde ngoma ya Ukae, tutakuwa na Twanga Pepeta, tutakuwa na Christian Bella akishirikiana na Malaika Band, tutakuwa pia na Mjengoni Classic Band all the way from Arusha. Ndio mtaona umuhimu wa hii Grand Gala Dance. Hatujabase na bendi tu za Dar, lakini tumewalika na wenzetu Mjengoni kutoka pale Arusha. Kwa hiyo hayo ndio tulikuwa tumewaitia, hilo lilikuwa ndio main, na tutatangaza viingilio ambavyo tunafanya kitu tofauti kidogo. Tunataka VVIP anapata special, atakuwa na meza ambayo itakuwa labeled kama anaitwa let's say Mtama, kwa hiyo meza yake itaandikwa Mtama. Mdhamini wetu Coca-Cola atakuwa na package nzuri kwa ajili ya wale VVIP reserve table ya watu 10 ambayo itakuwa ni milioni 1. Na pia mdhamini wetu ambaye ni Serengeti Lager, na wao wana mambo yao pale ambayo wataifanya hiyo meza yako ya VVIP kuwa very very special. Pia kama kampuni kuna vitu ambavyo vitakuwepo, vitafuna. Unajua tena mziki unaenda na pombe, mziki unaenda na nyama choma. Kwa hiyo kutakuwa kuna mambo mazuri sana hiyo siku. Na zile tiketi za kawaida ambao sisi siku zote tunasema pia ni VIP itakuwa ni 50,000 kwa kichwa. Kwa hiyo mnakaribishwa sana, vituo vya tiketi tutavitangaza. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo. Naomba nitoe shukran kwa wadhamini ambao tukio halijatangazwa Lakini waliweza kutuamini na kuingia ubia na sisi. Thank you so much Serengeti Lager, ndio watakuwa official sponsors kwa ajili ya vinywaji hiyo siku, na pia bila kusahau Alliance Life Assurance. Hii ni kampuni ya insurance ambao pia na wao wamekuja kuwa pamoja nasi kwenye Grand Gala Dance. Bila kusahau Coca-Cola. Najua tena huwezi kukaa sehemu bila kunywa maji, soda. Kwa hiyo nawashukuru sana wadhamini wetu Serengeti Lager, Alliance Life Insurance pamoja na Coca-Cola. Bado nafasi za wadhamini zipo jamani, wadhamini karibuni, bado tunapokea sponsors, mnakaribishwa sana. Mbele yangu niko na wahusika wa hili tukio. Nikisema wahusika na ndugu zangu kutoka Msondo, naomba na wao wajitambulishe kabla hatujaendelea, waseme chochote, alafu tutamkaribisha Sikinde.
Jina langu naitwa Rajab Saidi ama jina la kazi naitwa Rijo Voice, ni mwanamuziki mwimbaji wa Msondo Ngoma. Ama kweli duniani imani imekwisha, kwenye msiba wa fukara mambo huwa shwari, lakini kwa wenye mali ni matatizo, hufikia hata ndugu kutoelewana.
Kweli mambo huwa shwari, ni matatizo,
Natoa na roho ya Rabbi kwa mali alizoacha baba,
tatoana roho ya Rabi kwa mali alizoacha,
Oh ya Rabbi.
tatoana roho ya Rabi.
unatoa na roho ya Rabbi kwa mali alizoacha baba, mali ya baba itanitoa roho. Tuishie hapo, tusimalize uongo jamani, sawa? Tuje kwa wingi, kwa sababu mimi na imani hii ni sehemu ambayo tutakumbuka vya zamani na vipya, lakini pia kama mnavyojua kuna bendi tano, kwa hiyo utakuwa unapata ladha zote ambazo unazipenda, zile za zamani, za kisasa na vitu vingine. Mimi na imani hatutakiwi kuongea sana, ila ni vitendo zaidi. Bila shaka mtakuwa mna enjoy sana siku hiyo. Karibuni sana.
Okay, naomba nimkaribishe kakaangu Juma Choka kutoka Sikinde Ngoma ya Ukae.
Asante sana mheshimiwa. Mimi naitwa Juma Choka, ni katibu wa bendi ya Sikinde, pia ni mpiga drums. Yule mwenzangu anaimba, mimi mpiga drums. Lakini wanatoa roho mwisho watatoana mpaka vichwa.
Hiyo siku mtanange wake sio mchezo.
Hiyo siku. Wewe wanatoa roho watatoana mpaka vichwa. Mimi chombo changu ni drums. Huyu anaimba, mimi mpiga chombo. Karibuni sana na mtafuata na hiyo siku. Sikinde Ngoma Kai tuko imara.
Wanasema piga meza.
Mlimani Park Orchestra, Sikinde Ngoma Kai tuko imara. Usiku watatoana mpaka vichwa, sio roho peke yake, wala sio watu.
Wanasema piga meza waone kweli drums
Karibuni
Wanataka
zina
sana.
wape hi-hat,
Waseme tupige.
piga kwanza tuone.
wanataka kusikia ndio maana yake
Napiga drums jamani, hapa niko kupiga vichwa ningepiga jamani. Sio mwimbaji.
washaipata pia.
Ushaipata eh?
Okay, tumekosa washiriki kutoka Twanga Pepeta ambao tutakuwa nao, wamepata udhuru kidogo, na Christian Bella hayupo, yuko nchini Ufaransa anafanya video yake, lakini naye nadhani kuna siku akituambia anakuja tutaenda kumpokea. Sasa naomba nimkaribishe President kutoka
Yeah, mi kwanza naitwa Digital Mkonge Tiger, ni rais wa Mjengoni Classic Band. Lakini kitu cha kwanza kwanza naomba niwashukuru sana waandaaji wa tamasha hili ambao ni Chocolate Princess, ambayo ni kampuni ambayo imejitahidi kufanya kitu kikubwa kama hichi ambacho watu wengi walikuwa sana wamekisahau, lakini wao wamejitahidi kufanya kitu kikubwa kama hichi. Ni watu ambao lazima sisi kwa upande wetu kama watu ambao ni wanamuziki lazima kwanza tuwapigie makofi. Yeah. Na kitu kingine napenda niwakaribishe watu siku hiyo, itakuwa hizo bendi sio bendi za mchezo ambao zitakutana hapo, itakuwa ni hatari sana. Kwa hiyo mimi naomba watu wengi ambao watajitokeza wakuwe na imani kwamba kitu ambacho kitajitokea pale ni kitu kikubwa sana. Na pia napenda nichukue fursa hii kuwakaribisha pia washabiki wetu ambaye tunasafirigi nao kutoka Arusha. Hiyo siku lazima tukutane tu Dar es Salaam, hatuna jinsi. Kwa hiyo karibuni sana ile siku ya tarehe 14 tutakutana pale. Kwa hiyo itakuwa ni bala. Asanteni sana.
Merci, merci, merci. Naweza mkashangaa kuna Dakota, kuna Uncle Masud. Naomba niseme siku hiyo tutakuwa na officials MCs ambao ni wawili.
Lakini tukija kwa Anko Masudi, Anko Masudi namuelezea vipi? Mimi nitaweza kumuelezea kweli Anko Masudi? Anko Masudi anashibisha. Anko Masudi anawajua Nuta Jazz Band, anamjua Msondo, anamjua Sikinde. Kwa hiyo tukasema huku kuna Twanga Pepeta, hapa kuna Christian Bella, Dakota yuko vizuri sana. Lakini tukasema hapana, jambo ni kubwa. Kwa hiyo siku hiyo tutakuwa na MC ambao ni wawili. Naomba na wao wenyewe wazungumze. Naomba Anko Masudi
Aanze mwana, maanake hapa ni baba na mwana
aanze mtoto. Dakota na Anko Masudi ni kitu na mjomba wake kabisa. Kwa hiyo haya,
Damu kabisa soka pia. Na ndio maana mnaona kama vile nakuwa mkali sana.
kiboko yao tuambie, karibu.
Yaani kiukweli kwa sasa hakuna wa kunigusa. Iwe kwenye kupenda huu muziki, iwe kwenye kufanyia kazi, iwe kwenye kupigana nao, hakuna wa kunigusa. Na naweza nikasema kwanza leo nimepata bahati kwenye hadhara kama hii, na mshukuru tena kwa mara nyingine mjomba wangu Masud Masud, kwa sababu wakati yeye anafanya zile harakati zake wakati ule sisi tuko wadogo tulikuwa tunajifunza kutokea kwake. Kitu ambacho sintokuja kukisahau katika maisha yangu ni siku alofanya interview na Beenie Man. Mnamjua Beenie Man?
Oh yes.
Mnamjua? Wa Kongo kidogo watakuwa wanamjua. Ilifikia wakati Beenie Man akamuuliza Uncle Masud, wewe ni Mtanzania ama ni Mjamaika? Mjomba, kile Kijamaika kilitoka wapi? Maana alipiga Kiingereza cha Kijamaika sijapata kukisikia duniani. Kilitoka wapi kile? Ama Mautundu?
kwenye nyimbo zake mwenyewe ile zimzima, who got the keys to my beamer.
Who got the key for the mabima? Kwa hiyo na kingine ambacho nimefurahi mimi na Uncle Masudi ni kuna mwanafunzi na kuna mwalimu kati ya hapa. Kwa hiyo kutoka kwangu mimi mwanafunzi, nitakupa faida wewe mwanafunzi mwingine ambaye uko nyumbani ama utakuwa pale kwa kuweza kujifunza kwa kupitia darasa ambalo atakuwa akilitoa Uncle Masud, kwa sababu huwa tuna kombinenga yetu moja hivi inakuwaga nzuri. Kama kuna mtu aliyewahi kutufuatilia wakati tuko TBC, mimi nilipokuwa TBC yeye bado yupo, tulikuwa kuna show inaitwa Club la Leo Show. Nakumbuka mjomba ile? Ile watu walikuwa wanajiuliza hawa watu wawili watafanya nini kwenye stage moja, alafu tuko live. Tukatoa maelezo yetu pale. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika pale, mimi nilikuwa nakuja na maswali kutoka kwa hadhira yanakwenda kwake. Unajua kuna watu wanakuwa wana kitu wanataka kujua, kwa hiyo alikuwa anakuwa hajui. Uncle mwenyewe alikuwa hajui, mimi nilikuwa kwa kutumia mtandao nauliza, jamani leo nimuulize swali gani?
Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nashuka na yale maswali. Alafu yeye wala simwambii. Hii ni mashine ya kujibu maswali ya muziki.
Ah, huyo kompyuta.
Ukimuuliza pale pale basi majibu yakawa yanapatikana. Kwa hiyo ikawa ni elimu nzuri kwa watu. Kwa hiyo niseme tutafanya kile na zaidi. Mimi sina wasiwasi, niko vizuri na namshukuru Mwenyezi Mungu. Tutafanya kilichokuwa bora kabisa. Wenyewe Wafaransa wananiita le roi de la journaliste ya muziki africain. Yaani mfalme wa waandishi wa habari wa muziki Afrika. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Karibu mjomba.
Hongera mfalme. Naweza kusema baba na mwana kama alivyosema mimi mwanangu kweli. Sasa moja ya faida ya onyesho hili ambalo mimi naichukulia ni heshima kubwa ni kwamba Chocolate Princess, hii kampuni imeamua kulileta hili swala sambamba, kwanza siku ya kumwenzi baba wa taifa akiwa nje ya siasa, kwa mifano aliyozungumza Bi Masimba. La pili vile vile ni kuunga mkono harakati za serikali ya awamu ya sita. Tarehe 8 Septemba, yani mwezi kama huu mwaka jana, akiwa Mwanza, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alizindua tamasha la kwanza la utamaduni na kuiagiza Wizara ya Utamaduni kuhakikisha ya matamasha yanafanywa mikoa yote, kwanza kuenzi muziki wetu wa asili, utamaduni wetu na kufufua muziki wa bendi za asili nchini Tanzania. Na alipokuwa Kilimanjaro, ushirika Moshi, Januari tarehe 22 mwaka huu, alizindua vile vile tamasha za watu wa mikoa huko, na akataka wizara ihakikishe nchi nzima inafanya hayo matamasha, na msisitizo kwamba tuwe na muziki wetu. Sambamba na hilo, Wizara ya Utamaduni imezindua mdundo wa taifa ambao sasa hivi kamati teule tuko kwenye vikao maalum, tunatafuta mdundo ambao utawakilisha mdundo wa kitaifa. Huu ni mdundo wa Tanzania, kama Kenya wanavyokuwa na mdundo wao Benga, kama Rwanda walivyokuwa na mdundo wao Munezero, kama Warundi walivyokuwa na mdundo wao, kama Waganda wana mdundo wao Oriema, kwa vitu vya mfano huo. Wakongo ndio usiseme, wana rumba Kongolei. Watu wa Afrika Magharibi wana high life, watu wa Trinidad and Tobago Wana soka, soka rumba, Walatino wana salsa, Wajamaika wana reggae, Wahindi wana bhangra, Waarabu wana taarab. Mziki wa Tanzania ni upi? Serikali ya awamu ya sita imelivalia njugu hilo. Tamasha hili la Chocolate Princess, kampuni hii linakuja kushadidisha umuhimu wa kuwa na mziki wetu wenyewe. Msondo unazaliwa, mimi nipo. Sikinde inazaliwa, mimi nipo. Kwa hiyo unaweza ukaona baba na mwana watakuwa kwenye show moja, mimi nitakuwepo na itakuwaje kwanza siku hiyo sherehe?
Sasa siwezi kusema.
Eh?
Siwezi kusema. Na hakika tu kwamba watu wataenjoy.
Kweli kabisa.
Hapo naona nimetulia nikawa napata darasa. Sijui bangala, sijui reggae, sijui soka rumba,
Unapata darasa
Soka, hata mimi nimepata soka.
sijui hiyo Uganda inaitwaje?
Oriema
Oriema.
Oriema, wapi sijui Rwanda umesema.
Munezero.
Jamani, madarasa ndo haya.
Eh?
Ndo faida ya hii sasa.
Kwa hiyo jamani, mimi nitakuwepo siku hiyo. Wapenzi wa muziki wa zamani waje wauone muziki ukiwa hai, ukiendeshwa na watu ambao muziki ndio fani yao, baba na mwana.
Wanaujua na upendo. Haya, mmewasikia baba na mwana. Anko Masud, bwana, niliongea na mzee Butiku akaniambia bwana, katika vitu ambavyo msisitize watu wapendeze, kwa sababu dress code ni black and white.
Naam. Naam.
Wakasema mwalimu mwenyewe alikuwa ni mtanashati, anapenda vitu vizuri, yani watu wapendeze. Unalizungumziaje hilo katika watu kupendeza?
Mimi nadhani kwanza ukubwa wa tamasha lenyewe, kiingilio chenyewe, sidhani kama mtu atakuja hajapendeza. Hiyo gharama ya kiingilio tu kwanza umeshapendeza. Mimi nadhani hili itakuwa ni self tuned.
Safi.
Watu watajitune tu wenyewe, wanalijua hilo, lakini ni vizuri kusisitiza utanashati ni kitu cha msingi kwenye hadhira za namna hii.
Okay. Okay. Kama ambavyo nimesema mwanzo, tuna wadhamini watatu kwa sasa na wengine wanakaribishwa. Serengeti Lager hatuko nao hapa sasa hivi kwa sababu ya majukumu. Coca-Cola hatuko nao hapa, lakini tuko nao kwa kinywaji. Tunaye mwakilishi kutoka Alliance Life Insurance ambaye na yeye ni mdhamini kwenye Grand Gala Dance. Kwa hiyo karibu sana kaka, jitambulishe na tujue kwa nini kwenye Grand Gala Dance.
Kwa jina naitwa Jawa Masomo, ni mwakilishi wa kampuni ya bima ya Alliance Life Assurance. Sisi tunatoa bima za maisha. Kama tulivyo hapa, tumeonelea kudhamini hili tamasha kwa mambo mawili makubwa. Kwanza, kikubwa zaidi, tuwapongeze kampuni ya Chocolate Princess Limited kwa kufanya hili event ambayo itafanyika tarehe 14 mwezi wa 10. Kwanza kumwenzi Mwalimu Nyerere kwa njia ya dance. Mwalimu Nyerere alikuwa ni mpenzi wa muziki pia wa dance. Kama dada yetu Mboni alivyosema, mkurugenzi hapa ana clip baadaye atawaonyesha. Kwa hiyo tumeonelea na sisi kuwa pamoja na kampuni ya Chocolate Princess. Na pili kabisa, tunaamini kwamba muziki ni maisha. Sisi kama wadau wa bima za maisha tumeonelea kujiunga pamoja na kusongesha hili gurudumu la Nyerere Grand Gala ambayo itafanyika. Pia tunawaomba wadau wote wa muziki wa dansi na ambao sio wa muziki wa dansi wajumuike pamoja. Wakongo wenzetu wanasema mukuye, mukuye kwa wingi. Kwa hiyo tunawaomba mkuye. Kwa kifupi ni hayo tu, asante.
Nadhani mtakuwa mmejiuliza kwa nini Mboni na Mheshimiwa Diwani Ruta Rwakatare. Naomba tu niseme sisi kama tulivyosema, kampuni huwa tunafanya sana giving back to community. Kile tulichokuwa nacho kidogo huwa tunakirudisha kwa jamii. Kwa hiyo namkaribisha Mheshimiwa Diwani kakaangu Ruta Rwakatare ili sasa akuambie kwa nini Grand Gala Dance, Chocolate Princess na yeye. Karibu sana Mheshimiwa.
Asante, nashukuru. Kwanza ningependa nitoe shukrani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha kuwa pamoja siku ya leo. Lakini nitoe shukrani zangu za dhati kwa dada yangu Mboni Masimba pamoja na kampuni ya Chocolate
Princess.
Princess ambayo ndio main mdhamini au main mwandaaji wa tukio hili. Mimi mwenyewe kwanza napenda dance, Mdau mkubwa wa dance. Ikiwa dance inategemea dance ya kiroho na dance ya kimwili, zote ni dance tu, kwa sababu ni ujumbe ambao unafikisha swala fulani au mandhari fulani kwa jamii.
Kwa jamii.
Kwa hiyo ni jambo la busara sana na jambo la hekima sana. Ni kushukuru dadangu kwa kuandaa kitu kama hichi, na Mungu akuzidishie pale ulipo fikra na mawazo yako.
Amen.
Na kikubwa ambacho mimi kama mtashangaa kwamba Mheshimiwa Muta Rwakatare, Mheshimiwa diwani, kwa nini na yeye yuko kwenye Grand Gala Dance? Nimesema ni vema tuje kwa pamoja tukishirikiana na dada yangu kuhakikisha kwamba i give back to community inakwenda na dance. Ina maana tunaanza kwanza kwa kumwenzi baba wa taifa ambaye yeye alikuwa ni mdau mkubwa na mwenye huruma sana kwa watu ambao wasioweza na watu wa hali ya chini. Kwa hiyo tukasema ni vema sisi kama Grand Gala Dance ambayo itafanyika, lakini mimi kama Mheshimiwa Muta Rwakatare, marehemu mama yangu ni mdau mkubwa wa maendeleo sasa, ikiwa ni alikuwa ni mdau wa watu wa chini na watu ambao hawajiwezi. Tukasema ni vema basi sisi tutaenda kugusa katika hospitali husika ambayo ni hospitali ya Ocean Road. Ndio tumepanga tukio letu litakuwa hapo. Wengi wamezoea kuangalia kuona kwamba watu wenye msongo, watu wenye mahitaji mbalimbali, lakini sisi na kushirikiana pamoja na Chocolate Princess Company tukasema kwamba ni vema sisi tutaenda kugusa watu wa kansa ambao wako na ajenda mbili, kuna ajenda ya kike na ajenda ya kiume. Maana tumezoea tu siku zote ajenda ya kike, ajenda ya kike, lakini kuna wanaume na wenyewe wenye mahitaji. Kwa hiyo tukasema ni vema kabla ya tukio la Grand Gala Dance sisi tutafanya matembezi ya pamoja ya kwenda katika hospitali ya Ocean Road kuwajali, kuwashika mkono wale ambao wenye mahitaji mbalimbali, wasiojiweza na wanaojiweza kiasi. Na kuna mahitaji ambayo kama kampuni ya Grand Gala itahusika na sisi, lakini na sisi siku hiyo tutazindua kitu kinaitwa Dr. Honorable Reverend Gertrude Rwakatare Foundation, ambaye ni kumbukumbu mojawapo ya kumkumbuka yale mema kama mama, kama mlezi, vitu alivyokuwa akitufanyia na alikuwa akituhasa nini hasa tufanye kwa ajili ya jamii. Na hii ni mojawapo chachu tunaona viongozi wetu sasa hizi. Tuna mama ambaye ni rais wetu, Mama Samia Suluhu Hassan, katika kipaumbele cha mojawapo cha kutangaza Tanzania, tuonekane walau Tanzania na sisi tuna mshikamano wa kuajali watu wasiojiweza na wagonjwa. Na imani kwamba tukipunguza wimbi la kansa katika nchi yetu ya Tanzania, sisi tukianza basi kuna wengine watapata na kuna wadau mbalimbali ambao tutaungana nao na imani katika siku hiyo ya kwenda kuwashika mkono hawa wenzetu, lakini itakuwa ni kama tua tangazo mojawapo kwamba Tanzania ina uwezo wa kupunguza wagonjwa wa maradhi ya kansa. Kwa hiyo itakuwa ni kipande kimojawapo cha kuitangaza nchi na kujitangaza sisi wenyewe kama biashara, na vile vile inaendana na dance. Kwa hiyo na wagonjwa na imani tutapata hata wawili watatu wanaojiweza siku hiyo, wadau ambao wameshapitia maradhi kama hayo na wao waje basi tujumuike nao katika siku hiyo ya dance. Itakuwa ni jambo la heri, jambo zuri, jambo ambalo nina imani kabisa kila mmoja wetu atakuwa amefarijika kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kikubwa ambacho nimeona na mimi kama mheshimiwa diwani nishirikiane na dada yangu na Chocolate and Company, Chocolate Princess Company Limited, ambao siku hiyo itakuwa ni tarehe 8. Matembezi yetu yatakuwa ni mafupi ambayo kila mtu anaweza kuafford. Tutatembea kutokea Ocean Road yote, kutoka Serena hapa hoteli mpaka tunaelekea Ocean Road. Kuna mahitaji mbalimbali ambayo siku hiyo itakuwa ni tarehe 8, samahani, mwezi wa 10 2022. Kwa nini tumefanya hivyo? Tumesema ni vema tufanye kabla ya tukio la Gala Dance kusudi kuweka awareness kwa watu ili wajue kwamba siku ya tarehe 14 pamoja na kwamba ni kumwenzi baba wa taifa, lakini before that Tuliishika jamii kwa namna moja ama nyingine kwa kupitia misaada mbalimbali ya kwenda kwenye hospitali yetu ya Ocean Road. Kuna mahitaji mbalimbali na imani mbele ya safari, wadau ambao wanaoguswa na jambo hili waje katika ofisi zetu, waje katika ofisi ya Chocolate Princess ili waweze kupata mwelekezo ni nini hasa kinahitajika kwa hawa wagonjwa, na wewe uwe part au uwe sehemu ya kuweza kushika mkono, iwe tradition yetu. Ikiwezekana, dada yangu, dada Mboni, tufanye hili jambo kila mwaka ili tuweze kuwasaidia na wale wenzetu.
Inshallah.
Mwakani labda tutafute kitu wagonjwa wengine tofauti, tukishirikiana na Msondo na wenzetu Sikinde, na labda atajitokeza na bendi nyingine.
Sawa.
Namuona kakaangu Dakota hapa, tumetoka mbali
Kabisa kabisa.
katika muziki huu. Kwa kweli kama anavyosema the legendary, na yeye ni kweli, mimi na imani ni legendary kwa sababu ni miaka mingi sana na imani naye anafanya haya matukio mbalimbali. Kwa hiyo kwa hayo machache niwakaribishe sana siku ya tarehe 8 kwanza, tuje tujumuike kwa pamoja tukawashike mkono wagonjwa wa kansa, na baada ya hapo siku ya tarehe 14 jamani, twendeni tukale kadanse kidogo
Mheshimiwa anasema kadanse. Hebu niambie nyimbo gani pendwa ambayo unaipenda katika hizi? Kuna Twanga Pepeta, kuna Christian Bella, kuna Mjengoni Classic Band kutoka Arusha, kuna Msondo, kuna Sikinde. Hebu tuambie nyimbo gani ambayo kidogo ukikaa unajitikisa?
Hiyo tunatoa na roho ya Rabi. Hiyo ya Rabi hiyo kwa kweli hiyo ni nyimbo ambayo inanigusa toka udogo wangu. Kwa sababu wakati niko mdogo naisikia, nakuwa naisikia. Na mimi ni mdau mkubwa sana wa Sikinde pamoja na Msondo Ngoma ya Ukae. Kwa hiyo na imani kabisa kupitia hii tamasha au hii hafla itakuwa ni mojawapo ya kusuuza roho zetu, mioyo yetu.
Asante.
Tunafanya kazi kwa mwaka mzima, japo tutenge siku moja basi ya kupata burudani ya kuungana kwa pamoja kwa Watanzania wote kwa ujumla.
Tunaenda kumwagilia moyo jamani.
Asanteni sana. Yeah. Asante sana.
Asante, asante sana mheshimiwa. Jamani, yale maswali yenu naona simu DM message zilikuwa nyingi. Hilo ndio ambalo tunaunganika Mheshimiwa Diwani kupitia Dr. Gertrude Rwakatare Foundation, na sisi kwa pamoja tunaenda kufanya giving back to community. Naomba sana waandishi, hili basi liende kwenye jamii. Mahitaji ambayo yanahitajika sisi tutatoa, lakini tunaomba tuwape nafasi wadau wengine, makampuni ambayo wanaweza pia wakachangia kwenye hili. Ni vitu vya kawaida sana ambavyo sisi kila siku tunavitumia. Kuna miswaki, dawa ya meno, sabuni za kuogea, sabuni za kufulia, mafuta ya kupaka ya mgando, maziwa, maji, wanawake kanga, vitenge, madira, na wakasema wanaume misuli, kwa sababu wakiwa wana matatizo yale wanakuwa hawavai suruali. Kwa hiyo misuli, malapa, hivyo vyote vinaenda direct kwa mgonjwa, yani sio kama umpe nesi, no, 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 no. Hata siku nyingine unaamua tu kwenda kusanya hivi vitu, vinaenda kwa wagonjwa moja kwa moja, na wewe mwenyewe utavikabidhi. Na kuna